Mabinti wengi na wanawake wengi kwenye jamii nyingi na hasa za Kiafrika huonekana ni kama tu kwa ajili ya kuzaa na kupata watoto. Iko nadharia ambayo sio sahihi kwenye jamii nyingi ambayo inamuona mwanamke ni mtu ambaye kusudi lake la duniani ni kwamba aolewe na azae, na si zaidi ya hapo. Lakini iko zaidi ya hapo. Ni kweli mojawapo ya makusudi ya Mungu kwa baadhi ya wanawake ni kwamba ataolewa, atazaa, lakini hata hao pia yako zaidi ya hapo. Kuna zaidi ya kuolewa na kuna zaidi ya kuzaa watoto. Nataka uwe na uelewa mpana wa kusudi la Mungu la maisha yako kama binti au mwanamke, zaidi ya kuolewa na zaidi ya kuzaa, ili kwamba usiwe na pressure ukiona hujaolewa au ukiona hujazaa ukaanza kujiona ni mtu duni. Sababu hiyo pressure ya kujiona mtu duni kwa kuwa hujaolewa au kwa kuwa hujazaa itakupelekea au yaweza kupelekea kufanya mambo ambayo kama huna hiyo pressure usingeyafanya. Nasema tena, ile pressure ya kuolewa, ile pressure ya kuzaa, kwa sababu unadhani kama hujaolewa au kama hujazaa wewe ni mtu duni, hiyo pressure, hiyo tamaa, hiyo shauku yaweza kukupelekea kuharibu maisha yako ukiwa unatafuta kuitimiza. Unafahamu yako mambo mtu anayafanya kama tu ana pressure, ila pressure ikiondoka hayafanyi. Yaani kuna maamuzi mtu anayafanya kwa kuwa ana pressure, ana shauku ya kuolewa. Kaja Ali hapa, nyie kina Isaya msemeshi, nyie kina Yakobo msemeshi, naye shauku yake ni kuolewa. Halo mbinguni, wataka nini? Nataka ndoa. Yaani mbinguni ijue mimi nataka ndoa. Ile shauku, ile shauku, ile pressure, unauliziwa wewe lini, unaolewa lini, mbona umri unaenda? Kuna kitu kinaitwa menopause. Ukifikisha muda fulani unasema menopause ndio nini? Unaambiwa menopause ni kipindi unafika huwezi tena kuzaa. Unasema Mungu wangu wewe. Unapewa na miaka, unaambiwa bado miaka 6, bado 5. Ile wakisema happy birthday to you, unakasirika kabisa. Sababu unaona tena umebaki miaka 4. Baadaye 3, 2, 1, unasema mwakani majira kama haya, inyeshe mvua, liwake jua, naolewa. Awe mtu, ili mradi awe mtu. Mwanzoni ukiwa una miaka 23 unasema nataka mtu aliyeokoka na awe anasali ABC. Mtu ambaye hakunioa mimi lazima awe na mheshimu Baba Dickson. Inasafiri miaka, ikifika 28 unasema awe tu ameokoka wa kanisa la Kipentekoste. Unasafiri tena inafika 32 unasema sasa awe tu anamkiri Yesu, anamwamini Yesu hata kama ni msabato. 32 hiyo. 33, 4, 5, sema sasa bwana awe tu ni mtu wa kiume. Ulianza awe anasali ABC, ukasema awe kanisa la Kipentekoste, ukasema awe anamkiri Yesu ni Mkristo au Mkristo. Umehama kote huko, umesema sasa awe tu ni mwanaume. Kwa nini? Pressure. The lady is under pressure. Maamuzi fulani ukiyafanya ukiwa na pressure, unasukumwa na pressure. Na kwenye kuyatimiza kwa pressure unatengeneza tatizo kubwa zaidi ya lile ambalo ulidhani. Unajua, ukiwa huna shida ukajaribu kutatua shida ambayo huna, ndio sasa Unatengeneza shida. Ukiwa una shida, sababu kutokuwa na mke, mme au mtoto sio shida, sio shida. It is not a problem. It is not a problem. Singleness is not a disease. You can be single and happy, fulfilled. And unaweza kuwa single, una furaha, una amani na maisha yanaenda kawaida kabisa. Sababu singleness is not a disease. Sio malaria. Kama inabidi niitibu nitakufa. Kutokuwa na mtoto sio tatizo kabisa. Sio, yani kati ya mambo sio tatizo kabisa ni kutokuwa na mtoto au kutokuwa na mume, kwa sababu unaweza kuishi ukatumikia kusudi la Mungu la maisha yako bila mume, bila mtoto, na ukimaliza mwendo Mungu akasema mtumishi mwema na mwaminifu, kazi ambayo nilikutuma umemaliza kabisa. Lakini wengi wenu hamwazi hivyo. Naona tu hamwazi hivyo, sema hamna bana, nife bila kuonja ndoa, subutu. So maamuzi fulani yakifanywa kwenye pressure, kati ya mambo ni pressure ya kueleweka kabisa kwa mabinti ni swala la ndoa na watoto. Pressure. Ukifikia umri fulani ile pressure inazidi mountain, inazidi kuwa kubwa. Kwa unajikuta unafanya maamuzi ukiongozwa na pressure hiyo, alafu maisha yako unayaharibu kabisa. Ulikuwa sawa tu, sasa umejaribu kutatua tatizo ambalo halikuwepo na umetengeneza tatizo kubwa kabisa la kuonekana. Nani anamfahamu mwanamke mmoja anaitwa Sara, mke wa Ibrahimu? Okay. Nani hapa akiolewa anaweza kumshawishi mume wake alale na house girl? Upande huu hamna huruma kabisa. Upande huu nani ambaye ukiolewa sema iwe ni zamu? Mimi kweli leo sijisikii vizuri. Sauda, nenda kwenye chumba cha baba yako kule kuna kazi ukanisaidie. Utakubali akusaidie kudeki na kufua nguo za mume wako, lakini asikusaidie kabisa kwenye yale mambo ya wawili. Ukweli sio kweli? Hamnijibu. Mbona hamnijibu leo? Wamefunga leo. Wanakula. Sasa mbona hamnijibu? Ni kipi kitamfanya mwanamke ile tu, sababu mwanamke akiolewa, kati ya mambo hapendi kabisa kusikia ni kushare mume na mtu mwingine. Si ndio? Hamnijibu tena. Si ndio? Lakini ukiwa na pressure mna share. Ukiwa na pressure. Sara na pressure, the woman is under pressure. Anamchukua Hajiri, anamwambia Ibrahimu, chukua huyu anisaidie kuzaa. Chukua, kwa sababu ana pressure ya kuzaa. Ana pressure. Kwa hiyo nataka uyaone maisha ng'ambo ya kuolewa na kuzaa, kwa sababu wewe ni binti wa kifalme, una jukumu la kimungu kabisa ambalo sio lazima uolewe ndio ulitimize, au sio lazima uzae ndio ulitimize. Waweza kumtumikia Mungu ukamaliza mwendo kabisa bila kuolewa kabisa, bila kuzaa. Of course wewe utaolewa kwa jina la Yesu na utazaa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Yeah. Yes. Kusudi la Mungu. Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu kwenye kizazi chake akafariki. Kwa liko kusudi la Mungu kwako wewe binti ambalo ni zaidi ya kuolewa, ambalo ni zaidi ya kuzaa. Kwa hata kama huna mume, hata kama huna mtoto, usijitie pressure ikaharibu maisha yako ukidhani you are a loser or a failure. You are not a loser, you are not a failure simply because you are single or you are not a mother. Nataka nikutibu hapo kwanza. Hallelujah. Mtu ni nani?
Mtu ni roho aliye ndani ya nyumba ambayo hiyo nyumba yaitwa mwili. Nitoe mfano ili unielewe. Huyu mtu aliye roho ametoka ndani ya Mungu akaja duniani ili atimize kusudi la Mungu. Akimaliza ile kusudi la Mungu anarudi kule alitoka. Kwa hiyo mafanikio kwenye maisha ni kulitumikia kusudi la Mungu la maisha yako kwa uaminifu. Hayo ndiyo mafanikio. Kwa mtu aweza akaja duniani hapa asijenge nyumba, asiwe na hela nyingi, ila mbele za Mungu akawa amefanikiwa sana. Kwa hiyo mtu aweza kuzaliwa asioe, asisome shule, asijenge nyumba, lakini mbele za Mungu akawa amefanikiwa sana kuliko waliojenga nyumba. Mambo mengine yote haya ya duniani, they are very temporal, very temporal. Yes. Kwa mtu unamfahamu Yesu hakuoa, lakini anasema kazi niliyotumwa nimeimaliza. Yohana hakuoa, anasema kati ya watu waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kama Yohana. Ina maana kuna mapenzi ya Mungu fulani ambayo unayo wewe kama binti au mwanamke ambayo hayahitaji kuolewa au kuzaa ndio wito umefanikiwa. Sio kila aliyeolewa kafanikiwa, na sio kila ambaye hajaolewa amefeli. Sio kila aliyezaa ndio amefanikiwa, na sio kila ambaye hajazaa amefeli. Maisha ya mtu, mtu ni roho na liko jukumu. Yako mambo mengi sana ambayo Mungu ataka ayafanye kupitia wewe, na olewa au kuzaa yaweza kuwa ni sehemu ndogo sana ya mambo hayo. Mtu anakuwa ndani ya mwili. Kwa tukisema huyu ni mwanamke, nini maana yake? Mwanamke na mwanaume, the only difference is the container. The content is the same. Yaani ukiondoa mwili, yule wa ndani aliye ndani ya Pastor Baraka na yule wa ndani, wewe unaitwa nani? Sogea hapa Janet. Ukikaa mbele uwe tayari kutolea mfano. Wa ndani ya hii container na wa ndani ya hii container wana asili moja kabisa, hawana tofauti kabisa. Wote ni roho na wote wametoka ndani ya Mungu, ni pumzi ya Mungu. No difference. Ndio maana anayetenda kazi ni yule wa ndani. Ndio maana mwanamke anaweza kuwa rais. Si ndio? Si ndio? Hamnijibu tena. Nani anamfahamu mwanamke mmoja duniani hapa ni rais wa nchi? Nchi inaenda iendi? Inaenda. Mwanamke aweza kuwa speaker. Mwanamke aweza kuwa CEO wa kampuni. Mwanamke aweza kuwa mchungaji. Mwanamke aweza kuwa nabii. Mwanamke aweza kuwa baba wa kiroho, sababu hakunaga mama wa kiroho. Ni baba. Sababu ni yule wa ndani. Ina maana huyu mwanamke aweza kuwa mtume, aweza kuwa nabii, aweza kuwa mchungaji, aweza kuwa mfanyabiashara, aweza kuwa mambo mengi tu, mengi tu. Kitu pekee hawezi huyu ni kuwa baba wa kimwili, sababu mwili wake hauna huo uwezo. Ni hicho tu. Mengine yote anayofanya mwanamke na mwanaume anaweza kuyafanya. Mengine yote anayofanya mwanaume na mwanamke anaweza kuyafanya. Minus being a physical father. Kwa hiyo nitoe mfano, niletee chupa mbili. Huyu ni Mungu ambaye ni roho. Huyu nani? Ndani ya Mungu ndiko zimetoka roho zote. Mungu akaumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ya uhai, mtu akaingia. Hii ni container. These two containers, these are empty containers. Huu ni mwili wa mwanaume, hauna roho. Nitakuelezea mwili unatoka wapi. Huu ni mwili wa mwanamke, hauna roho. Anawekwa mtu, sio mwanamke, Sio mwanaume, ni roho. Anawekwa mtu humu. Huyu ndio mtu anawekwa. Mweke vizuri mpaka aenee kabisa. Mweke vizuri kabisa, ajae kabisa. Mimina mpaka ajae. Mungu anaweka mtu. Mungu anaweka mtu. Ametoka ndani ya Mungu, anaingia ndani ya mwili. Ila mwili aliyoingia ndani yake ni mwili gani? Mwili wa kiume. Ni mwili wa kiume. Unaanza mwili kwanza, ndio Mungu anaweka roho. Unaona imejaa kabisa. Kwa huyu ni mwanaume, huyu ni mwanaume. Umeona? Kilicho ndani hakina tofauti na hiki naweka ndani. Huyu ni mwanamke pia, na mweka na mwanamke. Nataka usijione duni kwa kuwa sababu ya container. Cha msingi ni content. Humu ndani, aliye ndani humu, na nipe tofauti ya aliye ndani humu na aliye ndani humu. Tofauti ya kwanza, mkono juu. Tofauti ya kwanza, nipatie tofauti tatu za aliye ndani humu na aliye ndani. Tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, hakuna tofauti kabisa. Huyu kile ambacho huyu wa ndani anaweza kufanya, mambo gani ambayo huyu wa ndani aweza kufanya ambayo huyu hayawezi? La kwanza. La pili, huyu anaweza kuosha mtu. Huyu anaweza kuondoa kiu. Huyu ana yale mambo yote yanafanya maji, huyu aweza kuyafanya kwa namna ile ile kabisa. Huyu naye aweza kuyafanya kwa sababu wanafanya, there is no difference. Kwa yule wa ndani ni roho, kwa wewe ni roho. Huyu Janet is just a container, ila content imetoka kwa yule aliyeweka content humu, ni yule yule pia ameweka content humu from the same source, same source. Kwa mwanamke na mwanaume kwa namna ya mtu wa ndani wanafanana, there is no difference. Kwa mwanamke sio mtu duni. Kitu pekee ambacho huyu hawezi kufanya ni kile ambacho kinamhusu yule wa nje. Basi. Basi. Na mambo yanayomhusu mtu wa nje sio mengi, ni kutoa mbegu tu. Yaani, huyu ana mbegu. Halo? Sio wa ndani. Hii container ya nje ina mbegu. Sinaeleweka? Mbona kama amuonyeshe mnanielewa? Mkielewa kama mnakuwa hivyo. Kwa hii container sio content. Hii container ina mbegu za kiume, sehemu fulani hivi, ama ni okay, hii ndio mbegu, hizi ndio mbegu. Hizi hapo umeziona? Hizi hapa. Mbegu hizi hapa. Umeziona? Ziko kwa mtu wa nje, wa ndani hana mbegu. Huyu naye ana yai. Umeona mayai yake hapo? Umeona hapa? Ana mayai. Kwa kitu pekee huyu hawezi kufanya ni kile ambacho kinahitaji mayai, kwa sababu hana mayai. Kitu pekee huyu hawezi kufanya ni kile ambacho kinahitaji mbegu, hana mbegu. Ndio maana mwanamke hawezi kumpatia mwanamke mimba, hawezi, hata ufanyeje. Hata ukifunga kwa jina la Yesu, nafunga naziita mbegu, haziji kwa jina la Yesu, haziji. Kwa hiyo, so the container is what differentiates two people. This is a man, this is a woman. The container. Kazi ikiisha, content inarudi kule ilikuwa. Roho itamrudia Mungu aliyeitoa. Alafu ili container inatupwa kabisa, irudie mavumbi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo ndani ya mwanaume sasa, kwa maana ya mtu wa nje, kuna mbegu. Kwa hiyo wewe umetoka mbinguni ukiwa na mission kabisa ya kimungu kabisa, na umekuja duniani ili utimize hiyo mission, lakini ukafikia kwenye container la kike.
Ila yako mambo ambayo umekuja kuyafanya, hata ungeshukia kwenye container la kiume ungeyafanya tu, sababu hayana uhusiano na container. Hii container inambeba huyu content akiwa duniani, akimaliza shughuli zake anaondoka ndani ya container. Ndio maana mtu akifariki hutaona kitu chochote cha mwilini hakipo, hutakiona. Mapafu yapo, hata moyo. Usidhani roho ni moyo. Mtu akifariki moyo waga upo. Kilichoondoka ni content. Ndio maana Paulo anasema muda wangu wa kufa umekaribia, namiminwa, nitamiminwa. Kufariki ni kumiminwa kutoka ndani ya container, unamiminwa, unamiminwa, likimalizika tone la mwisho kafariki. Anko sio anko. Anko umeondoka. Huyu sio anko. Huyu ni mwili wa anko, ni container la anko mwenyewe ameshaondoka, anko hayupo.